Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za saizi. Kati ya mke na kazi unachagua nini? Wangapi tulikuwa wote jana? Tuliokuwa wote jana. Asante sana. Mungu awabariki. Nimepata maswali mengi, mengi sana ambayo yalikuwa yakiuliza kwamba nawezaje kugundua zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Sasa niwaombe wale ambao wametuma maswali usikose, maana siwezi kutangulia mbele wakati bado niko nyuma. Kwa hiyo nikuombe tuendelee kufuatiliana kila siku, kila siku, kila siku, maana mtiririko ulivyo nitakwambia kabisa unawezaje kujua uwezo ulio ndani yako. Wale ambao tulikuwa pamoja jana tulifanya sehemu ndogo ya somo letu lilokuwa linasema mke ama kazi. Na mimi niliwaambia kabisa, mimi binafsi ni kazi. Mmemsikia hapa kakaangu ameishia tu nikategemea angemalizia mke. Na nilitoa tafsiri jana. Nisikilizeni. Leo hii sikatai, wengi tunaifundisha ndoa, lakini kinachosababisha watu wengi wanashindwa kujua namna gani stahiki ya namna tunavyopaswa kuishi kwenye ndoa ni kwa sababu tunashindwa kutofautisha kati ya ndoa iliyokuwepo katika bustani ya Edeni na ndoa iliyokuwepo nje ya bustani ya Edeni. Munisikilize watu wa Mungu, hizi ni ndoa mbili tofauti, hazifanani. Sasa ukitaka kujifunza ndoa, unaposema mimi nataka nijue namna gani naishi na mwenzangu, ndoa ni nini? Hatujifunzi tulionayo, tunajifunza iliyopotea. Maana iliyopotea ndiyo tunayopaswa tuwe nayo. Angalia wale ambao mlikuwepo jana, niliwaambia katika uumbaji Mungu aliiumba dunia yote ikakamilika, akamuumba na mwanaume, lakini akafanya mambo yafuatayo. Akatengeneza bustani ya Eden. Huyu binadamu akiwa duniani alifanya makazi kwenye bustani ya Eden, sio duniani kote. Na alipoingia kwenye bustani, Mungu alimpa kazi. Baada ya kazi ndipo Mungu akampa mke. Biblia inaniambia hivi, nitataja mafungu mbeleni. Biblia inaniambia hivi, huyu mwanaume alipokula tunda, Mungu alisema hivi, kwa sababu umeisikiliza sauti ya nani? Hem, nipungie mkono kama tuko pamoja. Kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo. Nisikilize vizuri. Usipojua tofauti kati ya mwanaume na mwanamke kabla ya dhambi, itakuchanganya, kwa sababu pindi mwanamke anapochukua majukumu ya mwanaume, sikiliza, ndoa yako imekufa. Mhubiri mmoja nampenda wa kanisa mojawapo aliwahi kusema hivi, siku mwanamke alipopeleka chakula nyumbani walifukuzwa kwenye bustani. Mnakumbuka? Kama kuna mtu ananielewa nipungie mkono. Siku mwanamke alipobeba chakula eti na yeye katoka kutafuta. Mwanamke alipobeba jukumu la mwanaume, sikiliza, tuliama ndoa, tukatoka aliyoitaka Mungu, tukaenda ndoa ambayo Mungu hakuwa anaitaka. Na unisikilize vizuri, hii ndoa ambayo Mungu hakuwa anaitaka, lakini pamoja na Mungu aliiona imetokea, bado Mungu aliandaa vitu vya kutufanya tukiwa kwenye ndoa asiyoitaka tuweze kurudi kwenye ndoa anayoitaka. Nisikilize mtu wa Mungu, wazungu wenzetu wana tofauti kati ya work na job. Mimi Kiswahili nasema hivi, kuna tofauti kati ya zawadi na kazi. Mwanadamu alipokuwa kabla hajaanguka, mwanaume akiwa kwenye bustani ya Eden, Mungu alimpa kazi. Hiyo kazi gani aliyompa? Alimpa zawadi ya uweza wa kujionyesha yeye ni baba. Na vitu ambavyo mwanaume alipewa, cha kwanza, nenda kasome kitabu cha Mwanzo 2:15 mpaka unafika 17, Luka fungu la 18, nenda 19, nenda 20, ishia hapo, rudi la 18, alafu ukitoka la 18 rudi 21 na kuendelea. Biblia inasomwa hivyo ndio utaelewa ule mtiririko. Anzia 15, 16, 17, Luka la 18, nenda 19, 20, Rudi tena ukitoka kwenye 20, rudi 18, alafu rudi 21, malizia mpaka 24. Utaona yafuatayo. Kazi aliyopewa mwanaume kabla mwanamke hajaja. Ya kwanza, mwanaume aliambiwa hivi, Peter, kwenye hii bustani, we utakuwa mwalimu, utafundisha nini? Sikiliza Peter, utakachokifundisha. Miti yote kuleni, lakini mti usifanye nini? Peter, atakapokuja mkeo Shoma, wewe ni mwalimu kwake. Kwa nini? Kwa sababu hii elimu ninayoisema Shoma hana, mkeo hana. Huyu mkeo anategemea kusikia kutoka kwako, na mke wako havutiwi na mafundisho yako, anavutiwa na uwezo wako. Nani amenielewa? Mke wako havutiwi na mafundisho, anavutiwa na uwezo. Ikiwa ina maana gani? Huwezi kumwambia mke wako hivi, muda wote uko kwenye simu, muda wote unashikashika simu, wakati wewe unaongea hivyo kwenye kochi umeshika nini? Sasa hapo unamfundisha nini mke? Unamwambia asishike simu wakati wewe umeshika nini? Unamwambia mke wako, hapa nyumbani kwangu ukitoka kutembea saa 1 kamili uwe nyumbani, wewe unarudi saa 4. Mtu ajifunze unachosema, anajifunza unachoishi. Na mwanamke kama ulikuwa hujui, mtoto wa kike yule mke wako nyumbani ni binti yako wa kwanza, ni katoto kako, tena tulizaa kwa tabu, kwa operation. Serious, niliumia wakati Mungu niliumia. Kwa hiyo mimi nikimuona mke wangu nyumbani, nazungumzia ndoa kabla ya dhambi. Nikimuona mke wangu nyumbani, cha kwanza ninachokijua mimi ni mwalimu kwa mke wangu. Mke wangu anapaswa ajifunze kutoka kwangu, na nisikilize, hajifunzi ninavyomwambia. Mke wangu anajifunza ninavyofundisha na kuishi kwa ile zawadi nilionayo ndani. Niwape mfano. Watu hawajui, 99% ya watu wanaokupenda leo hawakupendi wewe, wanapenda uwezo ulio ndani yako. Samahani, hii mifano mibaya kwenu. Mnamfahamu Ronaldo? Cristiano Ronaldo mnamfahamu? Wangapi mmewahi kumuona live? Unapajua nyumbani kwake? Lakini kuna watu wanampenda. Kinachosababisha wampende ni nini? Unafikiri ni Cristiano Ronaldo? Ni gift, ni zawadi iliyo wapi? Mke wangu nyumbani hanipe tena. Mimi nashukuru kweli wakina mama mnatustiri. Unajua wanawake hawaangalii muonekano wa nje. Mwanamke adili sana na muonekano wa nje. Mwanamke anadili una nini ndani, ndicho kinachomvutia mwanamke. Nisikilize, kabla dhambi haijaingia ndoa, tunaopaswa tujifunze, mwanaume onyesha uwezo ulionao ndani, mke akiuona automatically anajisalimisha mikononi mwako. Lakini usipofahamu hilo, hatojisalimisha. Kitabu cha Mithali, Mithali inasema hivi, nilikuwa nafanya summary ili niende kwenye kiini cha leo. Kitabu cha Mithali, fungua pamoja na mimi Mithali 18 fungu la 16. Kuna watu waliniuliza swali, nawezaje kujua hiyo uwezo ulio ndani yangu? Mithali 18 fungu la 6 inasema hivi, zawadi ya mtu humpa mtu nafasi. Zawadi ya mtu humpa mtu nafasi. Anamalizia kusema hivi, humleta mbele ya watu wakuu. Kama una kitu cha thamani unachokihitaji, na ukumbuke sijaanza kuongelea mwanamke, naongelea nani? Mwanaume. Kinachokupa thamani ya ubaba ndani ya familia yako sio kitu kingine chochote, kujua majukumu yako na uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Ukiusimamia ndipo wewe unakuwa baba. Jukumu lingine ambalo Mungu alimpa mwanaume, alimwambia awalinde na kuitunza, ailinde. Baba ni protector, mwanaume ni mlinzi anayesimamia nini? Familia yake. Lakini baba ni instructor, mtoa maelekezo. Nisikilize, huwezi kutoa maelekezo kama una taarifa ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kusimama kuelekeza kwenye familia yangu, ni lazima niwe na elimu na kile ninachokielekeza, maana nakifahamu, nasema kitu ninachokijua na siishii tu kukisema, nakitenda kwa vitendo. Mithali 24 fungu la 3 na la 4 linasema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu na uthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kwenye hili fungu mwandishi ametaja vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza ambacho amekitaja, knowledge. Kitu cha pili ambacho amekitaja mwandishi, uelewa. Na kitu cha tatu, wisdom.
Tunaita hekima. Mwanaume wakati akiwa na Mungu, cha kwanza alichotakiwa asikilize kwa umakini kutoka kwa Mungu ni uelewa kuhusu yeye na jukumu ambalo Mungu anampatia. Kumbe kabla ya kujifunza namna gani napaswa niishi kwenye ndoa, napaswa mimi kuielewa ndoa kabla sijaingia kwenye ndoa. Cha pili ambacho mwanaume alijifunza, afanye application. Wisdom ni kufanya kwa vitendo ulichojifunza. Mimi niko na Mungu, Mungu ameweka uwezo ndani yangu, lakini Mungu ananiambia hivi, nijifunze kuhusu mimi na majukumu alionipa, alafu hivi ninavyojifunza nivielewe, nikisha vielewa niviweke kwenye vitendo kwenye familia yangu, niishi vile vitu ambavyo napaswa niishi. Haya yote Mungu anayafanya kabla hajampa mke mwanaume. Unalifahamu kitabu cha Mathayo 19 fungu la 8? Mnalifahamu eh? Linasema hivi, mimi nahadisia, wewe utasoma. Ukisoma hiyo Mathayo 19 utakuta kuna sehemu Mafarisayo wanamfuata Yesu, wanamwambia hivi, Yesu, Yesu, hivi hili swala la ndoa linakuwaje? Mbona Musa ameturuhusu tutoe taraka? Nisikilize hapa vizuri unielewe. Wanamfuata Yesu, wanamwambia hivi, Yesu, hili swala la ndoa likoje? Mbona hapa Musa ameturuhusu tutoe taraka? Hivi we Yesu unaonaje? Ukiangalia maelezo ya Yesu, Yesu anasema hivi, kwani mwanzo ilikuwaje? Nani amenielewa? Nipungie mkono. Angalia hawa samahani, angalia hawa wajinga wanaenda kwa Yesu kuongelea ndoa, lakini sio ndoa ya Eden, ila ni ndoa walionayo wakati huo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo wanakwenda kufanya mazungumzo na Yesu, lakini ndoa wanaoenda kuizungumza kwa Yesu sio ile Yesu aliyoianzisha. Nisikilize, hawa watu ni wema, ni kweli wanahitaji elimu, ni kweli wanahitaji knowledge, ni kweli wanahitaji understanding, ni kweli wanahitaji wisdom, lakini wanachokosea, wanajifunza kitu sio sahihi, wanataka kukitumia kwenye usahihi. Ndio maana mnisamee hii mifano ni wape. Leo hii unakuta tunafundishwa hivi kwenye ndoa. Mwanaume, mpende mke wako, ukirudi nyumbani mpelekee zawadi, mpige busu, mwambie unampenda. Mama, ukiambiwa unampendwa, itikia. Nakwambia mke, nisikilize, hizi ni stori za ndoa iliyoharibika. Sijui mnanielewa? Nisikilizeni especially wanaume, na mimi ninawaambia ukweli, mimi ni mwanaume mwenzenu. Ninasema ukweli kabisa kutoka moyoni. Mwanaume akinielewa ama mwanaume akimuelewa Mungu, hakuna shida tena ndani ya ndoa. Sikiliza, kuanzia leo unapojifunza ndoa, kumbuka haujifunzi ndoa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza ndoa uliopoteza. Lakini ukija kwenye hii ulionayo alafu ukafikiri hii ndio ndoa unaopaswa uwe nayo, sikiliza, you are dead and gone. Umekufa na umefanya nini? Umepotea. Kwa hiyo mimi ninachokuuzia wazo, mimi na wewe sasa turudi mwanzo. Tukirudi mwanzo, hebu assume huko kwenye TV, iangalie ndoa ile kule ilikuwaje? Hivi ile ndoa Mungu aliifanyeje? Alafu sikiliza, utanielewa kitu cha pili ambacho nitakisema kesho. Watu wameniuliza hivi, nawezaje kujua nina zawadi? Wakati mimi nazungumzia zawadi pamoja na kazi. Ukinielewa ndoa ya kwenye bustani ya Eden, nitakuja hapa. Walipotenda dhambi, ndoa yao cha kwanza haikubaki kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Ilitolewa. Si ndio Biblia inasema walifanyeje? Walifukuzwa. Cha pili walichofaniwa baada ya kufukuzwa, cha pili mwanamke akaambiwa hivi, kuanzia leo utazaa kwa nini? Sikiliza, neno utazaa kwa uchungu halikuwepo kwenye ndoa tunayoitaka. Ile ndoa ya Mungu aliyoianzisha kwenye bustani ya Eden halikuwepo. Sasa hapa napo jiulize vizuri, hivi Mungu anapomwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, alafu cha pili Mungu anamwambia mwanamke hivi, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Niwaulize swali, kati ya mwanaume na mwanamke nani mwenye tamaa? Kuweni wa kweli, ni sisi tunatamani.
Nitafundisha mbele somo linasema msisimko na upendo wa kweli. Wanaume tunatamani kitendo cha mwanaume kutoka hapa mpaka anafika pale roundabout ya Morogoro mjini pale, ya hapa Msamvu, hapa njiani ametamani. Lakini mwanamke atamani. Sikiliza, andika hili kwenye notebook yako nitalisema. Lakini kama mwanamke atamani, kwa nini Mungu ndoa ilipoharibika kwenye bustani ya Eden kawatoa nje, alafu anatoa maelekezo ambayo, sikiliza, haya maelekezo mwanzoni kwenye ndoa ya mwanzo hayakuwepo. Nisikilize Mkristo mwenzangu, haya maelekezo Mungu anayoyatoa sio adhabu, zilikuwa njia za kuwarudisha kwenye ndoa ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anapomwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, mwanamke tamaa yako itakuwa kwa mumeo, ni lazima mimi na wewe leo tujifunze hivi, mwanamke tamaa kuwa kwa mumewe ni ipi? Maana akijua leo huyu mwanamke amepona kwenye ndoa, maana atakuwa na uwezo wa kujiwekea limits. Ndio Mungu huyu akatuongezea na sisi wanaume kitu ambacho hakikuwepo mwanzo. Kitu gani? Mwanaume akaambiwa hivi, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo. Lugha nyingine ni hii, kwa sababu mwanaume uliamua kuwa mwanamke na ukamwacha mkeo kuwa mwanaume, nchi imefanya nini? Ni sijui mnanielewa ninachokisema au naongea peke yangu? Hiyo ndio maana ya sentensi, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo. Kwa nini? Aliyepewa elimu ya kufundisha na kuelekeza ndani ya familia ni baba. Aliyepewa mamlaka ya kusimamia familia ni baba. Nisikilizeni wanaume wenzangu, anayepaswa kuprovide nyumbani ni mimi baba. Tena sio kwa malalamiko, napaswa ni feel proud kuhudumia. Kwa nini? Mimi ndio nilipewa jukumu hilo. Lakini nilipoisikiliza sauti ya mke nikajikuta kuwa mke na mume, mwanamke akawa mwanaume, shida zikatokea. Niliwaambia mwanamke akabeba chakula kupeleka wapi? Janaume lipo tu hapo. Awa, leo umetoka na wewe umekuja na misosomolo, njoo tule mke wangu. Ujue tayari tatizo. Nachozungumzia position na responsibility kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Mwanaume anaongezewa, Mungu anamwambia hivi, kwa sababu ulikuwa mwanamke, sasa nataka urudi kwenye wanaume. Na ili urudi kwenye wanaume, cha kwanza ardhi imelaaniwa. Nataka urudi kwenye ndoa ulioipoteza. Njia mojawapo itakayokusaidia Adamu mwanangu kurudi, ardhi imelaaniwa. Kitendo cha ardhi kulaaniwa, Mungu yuko kwenye kulicreate. Mungu anaitengeneza ndoa iliyopotea kwenye bustani. Mungu anaongeza, anamwambia Adamu hivi, utakula kwa nini? Utakula kwa jasho Adamu kuanzia leo. Haya yote maneno anayoyasema mwanzoni mimi nilikuwa ninamlaumu Mungu. Nasema hivi, kwa nini Mungu alitupa hizi? Eti kumbe Mungu alikuwa anatoa haya maelekezo ili kupitia maelekezo haya mwanaume aliyepoteza hadhi ya kiume atumie hizi hali anazozipitia kurudi kwenye nafasi yake ya nini? Ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mko hapa? Hebu tupungiane niwaone. Kweli kabisa mlipotea na Mungu anawataka mrudi, go back to the origin. Rudi kwenye sehemu yako uliyokuwepo mwanzo. Nihitimishe kwa ajili ya muda. Endelea. Nisikilize vizuri, tofautisha akilini mwako ndoa ya kwenye bustani ya Eden na ndoa ya nje ya bustani ya Eden.
Mwambie azime. Kaa kwa hapo basi. Simama kwa hapo.
Jua mwanaume alikuwa na wajibu gani kwenye ndoa ya kwanza. Hivi mnajua kwa nini sasa hivi wakina mama wamekazana haki sawa? Unajua kwa nini? Haki sawa, na mimi mwanamke naweza. Lelelelele. Unajua kwa nini? Sikiliza, haya majukumu haya ninayoyasema Mungu aliyaumba, lakini mwanaume wa kwanza kabla dhambi haijaingia, majukumu aliyopewa yalikuwa sio ili amtese mwenzie, ili ampende na kumuonyesha mwenzie Mungu ni nani. Lakini ndoa iliyoharibika sasa hivi ndio ina hayo mambo. Mnisamee, nitaenda siku zijazo mbeleni. Ndoa iliyoharibika ndio maana leo watoto wetu wanalelewa na wengine, hatuwalei wenyewe. Kwa nini? Mama asubuhi kazini, baba asubuhi Kazini. Mtoto analelewa na Anita aliyotolewa Geza Ulole. Angalia, nitasema mbeleni, mama na baba wanakaa masaa 11 hawako na mtoto wao nyumbani. Wakirudi usiku wamechoka kwenye ndoa ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kitu kilichosababisha haya yote ni mtu kutokujua wajibu wake na nafasi anayopaswa kuifanya kama mwanandoa kwenye ndoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ihonda hamjambo.
Mungu awabariki.